Waandishi nafikiri mnajua kwa takriban siku 4 sasa shirikisho limefanikiwa kupenya kwa kila mtu. Pengine hata huko mitaani kwenu mnajua kuna watu walikuwa hawajui chochote kuhusiana na shirikisho. Wewe umekaa kama kwa hujui kuhusu shirikisho wewe. Nataka kuniambia kwa unalijua wewe? Sijui umeelewa, watu wamelijua kuanzia siku 4 zilizopita au 5 zilizopita mpaka leo. Ni hatua kubwa, ni hatua kubwa kwa sababu
Yes, hiyo hapo ni sauti ya Farid Kubanda ama Fid Q. Huyo ni msanii wa rap lakini pia ni katibu mkuu wa shirikisho la muziki nchini Tanzania ambaye amemsifia Steve Nyerere kwamba tangu kuteuliwa kwake kuwa msemaji wa shirikisho la muziki nchini Tanzania amefanya shirikisho hilo kutambuliwa na watu wengi sana, huku akimshukuru Steve Nyerere kwa kitendo hicho kwa sababu amefanikisha watu wengi sana kulifahamu shirikisho, na yeye mwenyewe anajihakikishia kabisa kwamba huko nyuma watu walikuwa hawalifahamu shirikisho kama ambavyo sasa hivi baada ya kumteua Steve Nyerere kuwa kama msemaji wao, watu wameanza kulizungumzia shirikisho, watu wameanza kulifahamu. So akawa anawaweka sawa wale watu wote ambao wanampinga Steve Nyerere kwamba hawataki awe msemaji wao wa shirikisho. Pamoja ya kuwa wanampinga asiwe msemaji wao, lakini pia wanapaswa kumshukuru kwa sababu tangu kuteuliwa kwake amefanya shirikisho la muziki kuwa maarufu sana, kauli ambayo imepingwa vikali mno na rapa mwenzake Wakazi. Tunafahamu kabisa ya kuwa Wakazi ni moja kati ya wasanii ambao walijitokeza mstari wa mbele kabisa kwenye kupinga uteuzi wa Steve Nyerere kuwa kama msemaji wa shirikisho la muziki nchini Tanzania, ambapo yeye Wakazi alikuwa akidai kwamba huyo mtu hana uzoefu wa muziki. Sasa bwana, leo kupitia kauli hiyo ambayo ameitoa Fid Q, rapa Wakazi akaona autumie ukurasa wake wa Instagram kwenda kumweka sawa ama kumrekebisha katibu mkuu huyo ambaye ni msanii nguli kabisa, rapa Fid Q, ambapo kwenye posti hiyo Wakazi ameandika hivi. Fid Q akamtag kabisa mwenye akaunti rasmi ya Fid Q, alafu akaandika hivi: you are embarrassing yourself. Steve Mengele amelifanya shirikisho limefahamika kwa watu kivipi? It is our reaction which made this a thing. Bila sisi kuhamaki au kupinga, hii isingekuwa habari. Besides, objective ya shirikisho ni kujulikana mtaani au kuserve as a bridge for artist? Akauliza pale. Yaani katibu mkuu wa shirikisho anafurahia shirikisho kukiki kama ni accomplishment au kazi ya shirikisho? Akamalizia hivyo, ni kama anajiuliza ama anashangaa hivi. Alafu akamalizia kwa kuandika hivi: tumepigwa sisi, tumepigwa sisi, tumepigwa sana. Hiyo ndo kauli ya rapa Wakazi, na hiyo ni baada ya Farid Kubanda kwenda kumsifia Steve Nyerere kwamba tangu kuteuliwa kwake kuwa kama msemaji wa shirikisho la muziki kumefanya shirikisho hilo limefahamika kwa watu zaidi na zaidi. Sasa vizuri zaidi ukimsikiliza sasa kwa urefu Fid Q hapo jana alipozungumza na waandishi wa habari. Huyu hapa Fid Q.
waandishi nafikiri mnajua kwa takriban siku 4 sasa shirikisho limefanikiwa kupenya kwa kila mtu. Pengine hata huko mitaani kwenu mnajua kuna watu walikuwa hawajui chochote kuhusiana na shirikisho. Wewe umekaa kama kwa hujui kuhusu shirikisho wewe. Nataka kuniambia kwa unalijua wewe? Sijui umeelewa, watu wamelijua kuanzia siku 4 zilizopita au 5 zilizopita mpaka leo. Ni hatua kubwa, ni hatua kubwa kwa sababu ukifuatilia hizi corporate companies kama makampuni makubwa yanatengeneza soda sijui nini nini, kutengeneza kusukuma bidhaa fulani ndani ya siku 4 na ikafahamika au siku 2 ikafahamika kote, huwa wanaweka budget kubwa sana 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 sana. Kwa hiyo tutasema kwamba Steve hatufai, lakini tukumbuke namna ambavyo kasaidia kulitangaza shirikisho. Shirikisho limetangazika, shirikisho limekuwa na meno, limeweza kuhamasisha wasanii wengi sana waweze kujiunga na vyama vyao ili vyama vyao viwe vina nguvu ndani ya shirikisho pia. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hichi kitu kikubwa sana. Na nimesikitishwa pia na baadhi ya comments za watu wengine wanasema kwamba huyu mtu hana exposure, hana elimu, hana elimu, yuko chini. Ukweli ni kwamba unapokuwa msomi, au sio bana, usomi ni pamoja na kujua namna sahihi ya kutoka draw na mazingira na jamii iliyokuzunguka ukiwemo watu. Umeelewa vizuri? Na tafsiri sahihi ya elimu, ni mkusanyiko wa tafiti mbalimbali, Zilizofanywa na kuwekwa kwenye mitaala. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo ukichunguza kwa ndani ni experience. Kwa kama mtu anayefanya kazi kitu ambacho ana experience nacho, anaishi nacho, hawezi kushindwa. Usipolielewa hilo unajiita msomi, definitely wewe uko intellectually deformed. Yaani ni kwamba maarifa yako ni machache. Jamani mimi
Seti, na hiyo ndo kauli ya kwake Fid Q ambayo imezua utata mpaka rapa Wakazi akaenda kumjibu pale. Ilizaga bwana, tangu limeanza limekuwa lina mambo mengi sana. So cha msingi sisi kila kitu ambacho kitakuwa kikiendelea tutakuwa tunakuletea hapa hapa kupitia Msasa Online. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter napatikana kama Lucky Nature Boy, na Msasa tupo Instagram na Facebook ambapo kote tunapatikana kama Msasa Online. YouTube kama hivi tunavimba kama Msasa Online as you see. So cha msingi hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, alafu unabonyeza alama ya kengele pale, utakuwa umetisha kinoma noma. Msasa kisasa zaidi.